Kuendelea kuwa nasi leo, tunataka kutathmini na kuelewa hali halisi inayoendelea maeneo ya mpakani mwa Kenya, athari ambazo gavana wa Mandera leo ametangaza kwamba zinaathiri pakubwa hali katika kaunti ya Mandera na kusababisha watu kukimbilia maisha yao. Mwenda tulipokuwa katika awamu ya kwanza tumepambiwa taswira ya hali halisi inayoendelea, lakini yule anatazama anauliza, sasa sisi kama Wakenya inatuhusu vipi? Sisi tunaingilia wapi katika uhasama huu kati ya Somalia na Jubaland?
Bila shaka wakati mwenzangu, na shukran sana kuwa umeita mzee mwenye hekima kubwa na kwa masuala haya ya eneo hili, na pia kwamba yeye ni Msomali pia inasaidia sana kuweza kuelewa hali hii, na namshukuru sana manake introduction amefanya, bila shaka watazamaji wengi wameweza kuielewa. Lakini sisi wa Kenya inatuhusu vipi? Ile Wakenya wanasema sasa sisi tunaangukia wapi katika hoja hii? Pahala pamoja, wakati mzee ameongea ametaja kwamba wakati jeshi letu liliingia Somalia mwezi Oktoba mwaka wa 2011, waliotulaki ni wanajeshi wa jeshi la Jubaland. Jeshi la Mogadishu SNA halikuwepo. In fact, Mogadishu ilikuwa chini ya jeshi la Uganda. Sekta Mogadishu ilikuwa imesimamiwa, I mean Sector 1 ilikuwa imesimamiwa na jeshi la Uganda. Waliotulaki katika mpaka wetu, katika azimio letu kama taifa, kama jeshi letu kupigania nchi yetu ni wanajeshi wa Jubaland na kiongozi wao Sheikh Madobe. Sasa wahenga walisema akufae kwa dhiki ndiye rafiki, na watu wasijaribu kusema kwamba Kenya inasimama na Madobe, sio individual, ni hiyo state ya Jubaland. Hata ingekuwa mtu mwingine ndiye rais wa eneo hilo, sisi taifa letu lingehusiana na yeye. Na Wakenya pia waelewe kwamba hii sehemu inaitwa Jubaland inaanza kutoka Mandera, hiyo eneo la Gedo, inateremka na mpaka wa Kenya wote mpaka Lamu, kisha inaingia mpaka Kisimayo. Hiyo sekta katika vita hivi vya AMISOM inaitwa sekta 2. Hiyo sekta 2 imesimamiwa na jeshi la Kenya, ndio ina maeneo kama Belos Kokani, Afmadow, kule vijana wetu waliuliwa siku ile nyingine. Eneo hilo lote nzima hilo liko chini ya Jubaland. Now Sheikh Madobe na jeshi lake ameweza kwa usaidizi mchache sana wa kutoka Kenya kudhibiti eneo hilo, usalama wa eneo hilo na kuhakikisha Al-Shabaab imeondolewa katika eneo hilo. Kwa upande ule mwingine hasa sekta 3 ambayo ni hapo eneo la Gedo kupanda na mpaka wa Ethiopia, eneo hilo lote ni eneo ambalo kwenda Baidoa na eneo hilo ni eneo ambalo majeshi ya Ethiopia yalikuwa dhibiti, lakini hawakufanya kazi hiyo, na Al-Shabaab ni huko amehamia mpaka siku hizi. Unaona kwa picha kwenye mitandao ya kijamii kambi za Al-Shabaab katika Somalia, ile ile Somalia moja ambayo jeshi letu lipo likipigania usalama wa taifa letu. Kwa hivyo Wakenya wanauliza inatuhusu aje? Inatuhusu. Manake Sheikh Madobe akiondolewa na Farmajo kwa uongozi wa Jubaland, ama jeshi la Jubaland likipigwa na jeshi la SNA, Somali National Army, liondolewe, lishindwe, likuwe halipo, basi sekta hii, sekta 2 ambayo ndio sekta muhimu kwa usalama wa taifa letu itakuwa imeondolewa na ama usalama wa sekta hiyo, Al-Shabaab wanaweza wakarudi pale. Na nafikiri Rais Farmajo ana shida zingine mingi kuliko kudhani kwamba rais huyu wa eneo hili bwana Madobe ndiye shida yake. In fact, shida alionayo kubwa ni kudhibiti eneo hilo lingine, sekta hizo zingine zote na kuangamiza Al-Shabaab. Sasa kupindua majeshi yake, special forces wake, wale waliofanya ule uvamizi wa eneo hile kuvamia jeshi la Jubaland ni special forces wa Somalia ambao wametrainiwa katika nchi ya Uturuki.
Kile ambacho naelewa, usalama wetu kama taifa la Kenya unategemea hali itakavyokuwa katika eneo la Jubaland.
Ni muhimu sana.
Kwa hivyo nafasi gani sisi ambayo tunaweza kucheza katika kufaulisha hilo?
Bila shaka Kenya kuna platform moja wa Kenya inaitwa COT, inaitwa Kenyans on Twitter. Lazima wananchi wa Kenya tuonyeshe support kwa wanajeshi wetu, kwa rais wetu, kwa sera zetu za nje ama foreign policy yetu katika mchakato huu wote. Manake usisahau Rais Farmajo kwa upande ule mwingine amekuwa akitafuta sana kwa pakubwa vita na nchi yetu. Juzi Rais Farmajo Amemdhihaki rais wetu mbele ya mataifa yote. Rais wetu amesimama katika ile inaitwa United Nations General Assembly, akasema tunataka tuongee na ndugu zetu wa Somali tusuluhishe shida hii. Rais Farmajo akarudi hapo hapo the same day akasema hatuongei na taifa la Kenya. Unawezaje ukamchukua ndugu yako mkubwa ukamwanika hadharani, ile wanaita mbele ya watu, ukamdhalilisha mbele ya mataifa yote? Rais Farmajo amekataa kusuluhisha shida yetu na shida ya nchi yake na taifa letu kule kwenye maritime ile crisis iko kwa border kwa pale majini. Sasa shida hiyo Rais Farmajo ndio hiyo bado mpaka juzi ametoa statement ni kama Kenya inaingilia nchi yake. Sisi wa Kenya wanaingilia wapi nchi yake? Wale wanajeshi walipopigwa wakakimbilia mji wa Mandera, hakufai kwa dhiki ni rafiki. Ingekuwaje sisi tuwashike wanajeshi wa Jubaland tuwarudishe kwa mikono ya wale, na kama wamewashinda kwa vita, hawa ndio walitulaki siku tuliingia kupigana na Al-Shabaab eneo lile. Wasuluhishe shida yao, wanajeshi warudi nchi yao, lakini hatuwezi kuwachukua waliotufaa kwa dhiki tuwarushe chini ya basi wanavyosema wazungu.
Lakini hilo linatuhatarisha vipi? Na unapozungumzia hili pia tuangazie, ni juzi tu tumeona wale wabunge nadhani takriban 10 kutoka maeneo ya kaskazini mashariki ambao walienda kwa kile ambacho kilitajwa kuwa ni mazungumzo na serikali ya Somalia. Je, haya yote yanahusiana vipi na wale wenyeji ambao sasa wameingiwa na wasiwasi? Wanasema hivi vikosi tunavyoviona hivi tunahofia usalama wetu. Ni nini haswa ambacho unaweza kukisema unapoangalia taswira hii yote ambayo inaendelea? Je, mkutano huu kwanza kabisa wa bunge ulikuwa na uhusiano wote na haya ambayo yanashuhudiwa sasa?
Nadhani ilikuwa kundi fulani tu la wajumbe ambao walienda huko, na nadhani walikemewa na serikali ya Kenya kwa sababu hawakufuata itifaki ya kidiplomasia, kwa sababu hawakupata ruhusa kutoka kwa bunge wala wizara ya mashauri ya nchi za nje haikuambiwa. Wanavyosema Kiingereza ni unorthodox to visit, yani ni safari ambayo haieleweki. Na nadhani sasa haya mambo sijui spika amesema hivi atachukua mashtaka zaidi, lakini tunavyoelewa ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliwaita wabunge wote wa North Eastern Province na aliwasomea the riot act. Aliwaambia hivi kwamba wanasiasa wote, akaambia hivi kwamba hapana, haya mambo haiwezekani. Lazima mwanze kuchukua hatua za kusuluhisha mambo katika kaskazini ya mashariki, na nasikia wiki hii ijayo wataenda kutembelea. Lakini nafikiri jambo lingine ambalo lilifanyika ambalo la muhimu sana, ambalo mimi nafikiri ilikuwa ni hatua nzuri sana, ni ile ziara ya waziri wa mashauri ya nchi za ndani Dr. Matiang'i alipoenda Garissa. Sijui unakumbuka hapo walikuja watu wa mashinani, walikuja machifu. Sasa ndipo hapo ikaanzishwa ule mpango wa kama manyumba kumi kumi hivi, unaona kwamba raia kama wao wako tayari kuisaidia serikali na serikali iko tayari kupokea zile habari na kuwalinda wale mashahidi wanaoletea habari. Hawa ndio watu wanaweza kutusaidia sana kuvunja nguvu ya Al-Shabaab katika au ugaidi katika eneo, terrorism katika nchi. Kwa hiyo nafikiri pale alivyo ile kazi aliyoanza Matiang'i hivi karibuni, nafikiri ilikuwa ikiendelea, lakini aliyoifanya pale Garissa ilikuwa muhimu sana, na tunatarajia kwamba itazaa matunda mazuri kwa sababu ni raia wa kawaida navyoambiwa ni kwamba sijui nini, lakini hiyo habari nayo nadhani labda si kweli, lakini nipata habari moja kwamba rais mwenyewe alisema, Rais Uhuru alisema itawezekanaje watu wakaja na silaha na ngamia moja, wanapita wanakuja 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 mpaka wakafika mahali fulani wakafanya mashambulizi, wanakuja ngamia na nyinyi hamna habari, haiwezekani. Kwa hiyo aliwakemea na akawaambia kwamba haya mambo hayawezekani kama nilivyoeleza.
Naomba kidogo shikilie, tutaangalia mikrofoni yako kidogo, lakini Mbijiwe, ukiendeleza kwa kile ambacho Abdullahi amesema, hili linatuweka katika nafasi gani katika vita dhidi ya ugaidi?
Naam.
Kwa sababu haya yote yanashuhudiwa wakati ambapo tumekuwa tukipokea tahadhari kutoka Marekani kwamba huenda kukatokea shambulizi nchini Kenya. Kuweni macho na mjitayarishe kwa sababu kuna uwezekano wa shambulizi nchini Kenya. Sasa hayo uhasama unaoendelea Somalia, kwa sababu tumekuwa tukipigana vita na Al-Shabaab kwa miaka mingi. Sasa hivi tunaona vita kati ya Somalia na Jubaland, sisi bado tunajipata pale. Hii inatuweka katika nafasi gani katika vita dhidi ya ufisadi, ugaidi kunradhi?
Ugaidi. Bila shaka ni jambo la kutamausha sana kwamba Wale partners wetu ama wale washirika wetu wakuu katika vita dhidi ya ugaidi wanajipata katika hali ya utetezi, hali tetezi na hali ambayo inaleta makinzano na kutoelewana, wakati ambapo tunafaa kuwa focus yetu kwa pakubwa iko dhidi ya vita, iko kwa vita dhidi ya ugaidi. Na bila shaka mimi nitasema kwamba Rais Farmajo ana jukumu kuu kwa taifa lake na kwa wananchi wa taifa la Somalia kuweza kupindua mkondo ama kubadilisha mkondo aliochukua katika hiyo vita hivi dhidi ya rais wa Jubaland, na anaweza akaamua kuchukua majeshi yake na kuyapindua wafanye vita dhidi ya magaidi. Na usisahau kwamba wakati huu, juma hili, juma lililopita, wakati huu this season ni wakati ambapo pamekuwepo na hali ya tahadhari kuu ya mashambulizi ya kigaidi. Sasa Rais Farmajo anavyoenda, mimi naona, najua tu shetani mmoja atamwingia kwa sikio moja siku sio mbali, amwambie sasa, manake wa Kenya wamekataa kukusikiza, sasa anza kusaidia wale maadui wao. Na mambo haya yamefanyika katika mataifa. Tunajua katika mataifa yetu kwamba kuna watu ambao wameingiwa na shetani mmoja kwa sikio moja, akamwambia sasa, kwa sababu hawa wajamaa wamekataa kukusikiza, tunaomba sasa anza kuwa state sponsor wa terrorism katika taifa lao. Rais Farmajo, jambo lolote mbaya likitendeka nchini Kenya, sisi tutamuuliza haya maswali.
Nataka kusikia kutoka kwako, kwa sababu ulikuwa unasema pia katika kufaulisha vita hivi lazima pia tumhusishe yule mwananchi wa pale chini. Je, ni mkakati gani ambao unaona kwamba utafaulu bila kuhatarisha maisha ya yoyote katika ardhi ya Kenya? Ni mkakati gani ambao serikali inastahili kuchukua katika kutuliza joto hili pamoja na kulinda raia wake?
Tayari hatua hiyo imeshachukuliwa. Niliona ile taarifa, ile hotuba zilizokuwa zinatolewa pale Garissa wakati Bwana Matiang'i alipokuwa hapo, na nilivyoeleza machifu wote, hata masub chiefs sijui walikuwepo hapo. Ulikuwa mkutano mkubwa sana kuhusisha watu wote. Nafikiri jambo la kwanza ni kuona kwamba tulikuwa na taarifa ambazo tulizipokea miaka michache iliyopita. Pengine Bwana Mbijiwe ataeleza zaidi, atajua yeye alikuwa mwanajeshi. Ni kwamba kuna watu katika tuseme Dadaab, katika ile kambi ya wakimbizi walikuwa wanatoa taarifa kwa polisi na wanaambia hivi kwamba polisi au vikosi vya usalama, sio lazima polisi, wanaambia hivi kwamba kuna jamaa hawa magaidi ambao wamefika hapa. Alafu wakijua hawa magaidi wanakuja kutisha huyo mtu aliyetoa ushahidi, anaambia sisi tumesikia kwamba wewe ni chawa na tutakuondoa, tutakushughulikia wewe.
Tutashughulikia.
Umeanza kuwa mende, sasa tutakuona wewe, utaona cha mtema kuni. Kwa hiyo nadhani lazima kufanya kazi vizuri na raia, kwamba raia wasitishike na wale ambao wanaleta habari, habari zile zidhibitiwe kabisa na kuangalia kwamba inafanyiwa kazi inavyotakikana, jambo linalotakikana. Lakini kuna jambo fulani ambalo hapo Zubeda ambalo nipende kuchangia. Nimeona bwana amesema Mbijiwe, na mimi naona nichangie ile fikra yake. Huyu serikali ya Somalia sasa ya bwana Farmajo ilipewa ajenda fulani ambayo ilikuwa inatakiwa ifanikishe katika nchi. Katika hizo ajenda zote wamefeli. Moja ilikuwa ni kuleta usalama katika nchi. Na jambo kubwa si kwamba eti mambo ya kupigana Jubaland kwenda kupigana, ni kujaribu kumaliza ugaidi katika mji, katika nchi hiyo. Wacha nchi nzima, hata mji wa Mogadishu bado yeye bado analindwa mpaka leo hii na majeshi ya Uganda, hana hata jeshi lake. Unaona bwana? Kwa hiyo tusidanganyane, mambo ya kwenda sasa kwenda kuingilia eti mambo mengine, ile jambo kubwa ambalo lilichaguliwa. Ni jambo lingine ni kwamba kujaribu kuleta mapatano kati ya watu, kuna kujaribu kusajili watu ili baadaye kufanyika uchaguzi wa mtu mmoja, sauti moja na vitu kama hivyo. Lakini katika nyanja zote ambazo alipewa shughuli hiyo, serikali imeshindwa. Na sasa tunasikia mambo ambayo ni hayahusu kabisa. Kweli kama alivyosema, wana haki ya kusema kwamba oh, Madobe pengine hakuchaguliwa kisheria, lakini yupo pale, is a reality. Kwa hiyo ni lazima ujaribu kuona vipi unaweza kushughulika na yeye. Nadhani huo ndio utakuwa mchango wangu katika hilo eneo. Lakini sisi Wakenya nafikiri mara nyingi tunaonewa. Na hili jambo lazima tueleze. Tunaonewa kabisa. Kenya ilikuwa ni nchi ya mwisho kuingia katika hivi vita vya Somalia. Ethiopia ilikuwa tayari iko hapo 2007. Na kabla ya hapo Hata kabla haijakuwa chini ya umbrella ya AMISOM, ilikuwa ikiingia tu inavyohorera vile inavyopenda. Umeelewa? Kenya iliingia baada ya matukio mabaya sana kutokea hapa nchini, ikiwa pamoja na watalii kushambuliwa. Nchi hii inategemea watalii, universities kushambuliwa, mambo maovu yametokea katika nchi hii.
Naam.
Kumbuka kwamba 1998 ubalozi wa Marekani hapa ulishambuliwa.
Naam.
Unasikia Kenya majeshi yake yalikuwa huko? Hayakuwa huko. Umeelewa? Na mpaka leo hii Ethiopia hajathubutu hawa jamaa kwenda kushambulia Ethiopia wakati wote. Na kwa hiyo nafikiri hivi kwamba nchi yote ina haki ya kulinda mipaka yake na raia wake.
Naam.
Na nadhani wanapofanya hivyo, isitoshe kama unavyoelewa, Kenya imefanya ufadhili na wema mwingi sana kwa jamaa ambao walitoka katika nchi hiyo.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri kuna makosa fulani, kuna screw fulani ambayo watu wengine nafikiri hawafikiri uzuri, na nadhani polepole wanaweza Wamarekani, nadhani ningeeleza point moja tu
Naam. Naam. Muda umekwisha, naambiwa muda umekwisha kabisa.
na basi.
Sijui nikuite tena kwa sababu kwa hilo ambalo umemalizia.
Wamarekani wanathibitisha pia mambo.
Naam.
Wamarekani pia wanasema hivi kwamba waachane na haya mambo mengine mengine, wajaribu kuangalia wapigane na ugaidi. Samahani.
Naam, na hilo umesema la mipaka, tulikuwa tumeuliza, je, unadhani taifa limeweka mikakati ya kutosha kulinda mipaka yake? 4% wanasema ndio, asilimia pekee 4 ndio wanahisi kwamba mipaka yetu inalindwa vyema. 85% wanasema la, 11% wanasema kwamba hawana uhakika. Ni mjadala ambao ningependa kuendelea nao, lakini muda umetupa kisogo. Lakini nasema asante sana kwa kuja Mohamed Abdullahi na Mwenda Mbijiwe kutueleza na kutupatia taswira yale ambayo yanaendelea maeneo ya kaskazini mashariki. Tutakuwa tukirudi muda usio kwa mrefu na mingi zaidi, na kusihi usiondoke.